Tunaijua eh. Funzo, funzo, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Mama Eugene, Mama Eugene, wewe mwanamke, mbona uko kimya sana? Uko wapi kwani?
Osha vyombo bwana, haya kuhusu.
Kwa nini kwanza nimepata tatizo hili? Kwa nini uniheshimu?
Ni kuheshimu ili waje. Eh?
Usipoangalia ipo siku nitakupiga Mama Eugene.
Nipigwe na kipofu. Si atakuwa maajabu ya dunia.
Mama Eugene, unaongea nini?
Nani tena wewe unagonga kiti size? Nakuja.
Habari za hapa shehe?
Salama tu shem, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Wazima?
Si wazima, sijui nyie.
Salama.
Karibuni.
Tumekuja kumjulia hali baba Eugene.
Ah, baba Eugene hayupo.
Kwani ameshapona?
Bado hajapona.
Sasa atakuwa ameelekea wapi?
Kwa kweli sijui.
Ila atakuwa hajaenda mbali.
Kwa kweli sijui, maana akitoka asubuhi anarudi usiku.
Sasa shemu, kurudi usiku na ile hali yake si hatari sana?
Shem, hatari gani? Mtu haoni mchana, haoni usiku. Hiyo hatari inatoka wapi na yeye?
Unajua anaweza hata kagongwa na gari. Maana ile hali yake hajaizoea.
Shemu, kuna kazi namalizia ndani. Baba Eugene akija nitamwambia kwamba mlikuja. Sawa? Haya, karibuni tena.
Asante.
Mama hiyo.
Nini wewe?
Kwa nini wakina nani hao?
Wauza vyombo bwana.
Kaka, na ile hali yake anaweza kutoka nje kweli?
Hata mimi sielewi. Mimi nahisi kuna kamchezo kanaendelea. Sasa kesho asubuhi na mapema.
Ndio kaka.
Hebu uende ukamuone.
Nitaamka mapema niende nikamuone kesho.
Baba mdogo.
Marahaba, ndo unaelekea shule sasa hivi?
Ndio.
Babako yuko nyumbani?
Nimemwacha baba anapiga mswaki.
Oh, basi wewe wahi shule, acha mimi niende nikaonane na babako.
Sawa.
Nakuja. Ehe, ni wewe tena? Karibu.
Za asubuhi shehe.
Mbaya. Yaani asubuhi asubuhi ngoko wewe mageti tu muone aibu.
Ila samahani shehe, Kaka.
Samahani nini? Masikio ni mabovu. Si nishaambia kwamba baba yao hayupo. Eh? Eh? Alafu iwe mwanzo na mwisho kuja ngongo ngongo kwenye mageti ya watu na waambie nao wenzako.
Kaka, nilifanikiwa kwenda kwa kaka, ila majibu niliyokutana nayo da.
Majibu gani hayo?
Nilikutana na Eugene, nikamuuliza babako yupo? Akanijibu baba yupo. Nikafika, nikabisha geti. Nilipobisha geti, shemeji akatoka. Shemeji akanifokea, akanitukana kweli kweli na kunifukuza kama mbwa. Na neno aliloniambia nisiwe kanyaga pale tena.
Mimi nahisi kuna jambo.
Na kweli kaka, kutakuwa kuna jambo pale.
Tena jambo kubwa.
Kweli.
Sasa hebu wewe wahi kazini, niacha na mimi nijiandae, tutakutana kazini.
Sawa kaka.
Haya.
Nipe macho nione, macho hey. Nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho hey. Nipe macho nione.
Baba Eugene, naomba hizo nguo zifue.
Mama Eugene, mbona kama tuheshimiani lakini?
Jamani, si nimeshakwambia kuna sehemu nataka niende.
Hivi ni kwamba unataka kunitawala katika hii nyumba au? Naongea kama mume katika nyumba hii. Ukitaka kuondoka, fua kwanza hizi nguo ndipo uondoke Mama Eugene.
Nimekwambia hivi hizo nguo sifui na naondoka.
Nasema hivi. Mama Eugene, hakuna kuondoka.
Sishakwambia lakini sifui na naondoka.
Mama Eugene, nakwambia hakuna kuondoka. Fimbo yangu. Oh. Fimbo.
Oh, mtaalamu, habari yako?
Eh, salama kabisa, kwema.
Kwema.
Simu yako imenishtua sana.
Na umechelewa yenyewe kufika.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Sasa sikia sasa.
Aha.
Hii dawa hapa hivi nakupa. Nakupa masharti. Hii dawa unamwekea kitu kwenye kitu chochote, eza chakula au cha kunywa, tumeelewana eh?
Sawa.
Afu na kingine, hii dawa itamfanya asione katika maisha yake yote.
Hapo sawa.
Tumeelewana eh? Nakupa masharti, usije ukakosea sharti hata hili. Hii dawa hii usije ukakosea masharti, na kusisitiza kwa mara ya pili, usije ukakosea masharti mama yangu. Hii hapana kukabidhi.
Sawa. Basi asante.
Yaani mimi kuna sehemu naelekea kwanza kuwapelekea watu wengine dawa. Sasa cha muhimu zingatia nililokuambia. Kwa hiyo tuwasiliane itakayotokea, tumeelewana?
Basi sawa, uwe na siku njema.
Na wewe kwako pia mama.
Baba Eugene, maji haya.
Na maji.
Alafu Baba Eugene. Baba Eugene, kuna kitu nataka nikwambie. Nataka tuuze hii nyumba.
Nasemaje?
Ina maana hujanisikia au?
Hivi mwanamke, nimekukosea nini? Nyumba hii haiwezi kuuzwa. Unategemea mwanangu Eugene ataishi wapi?
Utajua mwenyewe.
Mama Eugene, naomba kaniletee simu yangu.
Sijui ilipo.
Naomba kaniletee simu yangu.
Yaani, ukitaka nikuletee simu yako, tuuze hii nyumba, kila mtu afuate 50 zake. Sawa?
Mama Eugene.
Unipotezea tu hapa mimi.
Macho yangu. Mama Eugene.
Mbona kila nikimpigia simu yake haipatikani? Hivi atakuwa yuko salama kweli?
Shema anaendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tu.
Kwani bado hajakaa sawa?
Akae sawa. Yaani hawezi kukaa sawa mpaka niamue mwenyewe.
Lakini yule ni mume wako, usimfanyie hivyo.
Hey! Yaani hapa yenyewe mali zote nishazimiliki mimi na nitafuta dalali niuze ile nyumba.
Na mtoto?
Sina onekana mtoto wangu.
Hata una roho ngumu.
Hey, dada usikubali wanaume kwa utawala.
Ah, shoga yangu, jamani ni yule mzigo tutaonana kesho.
Haya sawa.
Shikamoo baba.
Eugene. Oh, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Pole na masomo.
Asante.
Naomba nikuombe kitu. Unajua simu sehemu ambapo mamako anaificha?
Ndio.
Naomba nenda kaniletee.
Sawa.
Naomba kaniletee chapo. Naomba iwashe. Iwashe.
Tayari.
Tafuta namba ya babako mkubwa.
Yeah.
Ipige.
Yeah.
Halo. Kaka. Nateseka kaka. Nanyanyasika kakaangu. Naomba tuwape taarifa ndugu zangu wote. Mali zangu zote zinataka kuuzwa na mke wangu. Lakini pia mkichelewa mnaweza mkanikosa katika dunia hii. Naomba mfanye haraka, njooni nyumbani. Asante. Eugene, kata hii simu. Afu naomba uizime.
Yeah.
Umeona ulipoitoa simu hii? Ipeleke haraka haraka, nenda kaiweke pale pale mamako alipokuwa amehifadhi.
Sawa.
Lakini usijue kamwambia mamako.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Nakupenda mwanangu, nenda.
Ya mgongo.
Hivi imekuwa kuwaje yani haya mambo yametokea namna hii?
Kwa kufupisha tu kusema kwamba mimi kwenye nyumba hii nilikuwa kama nimeolewa.
Unasema
Nimeteseka sana na nimenyanyasika sana. Sio vyombo naosha mimi, sio nguo nafua mimi, na hali yangu ndo hii naiona.
hivi, unamaanisha nini kusema hivi?
Mwanamke anataka kuuza kila kitu changu, hadi hati miliki zote za nyumba yeye ndo anazozimiliki.
Hilo ni jambo baya sana kaka.
Na ndugu zangu, mngechelewa tu kidogo, mimi nilikuwa sio dunia hii tena.
Usiseme hivyo kaka. Ni vibaya sana hivi kaka.
Lakini mwanamke hata apewe nini ndo aelewe. Mwanamke ana roho mbaya.
Mwanamke amekuwaje?
Hatufai hata katika familia yetu.
Kwani anataka nini mwanamke? Anataka nini?
Mpaka nyumba anauza sasa.
Mwanamke bwana ana roho ya kinyama namna hii. Mambo yote aliyotuelezea nani huyu ndugu yetu ni ya kweli. Huyu hawezi kudanganya, huyu hawezi kutudanganya sisi. Kwa nini umemfanyia vitu vibaya namna hii ndugu yetu?
Mbali na hivyo kaka, tulikuwa tukija hapa anatuambia baba Eugene hayupo.
Mimi sipo.
Ndio kaka.
Mimi nafungiwa hapa ndani, na kila geti likigongwa ananiambia kwamba ni wauza vyombo ndo wanaogonga.
Wauza vyombo? Juzi nilikuja hapa nikakutana na Shem getini. Akanifokea, akanitukana na kuniambia nisiwahi kanyaga hapa.
Mbona roho mbaya hivyo?
Alafu unapotaka, nasikia unataka kuuza, ulikuwa unataka kuuza hii nyumba. Alafu ukiuza mnaenda kuishi wapi?
Naombeni niongee tu kitu kimoja. Mama Eugene, mimi nimekusamehe, lakini ndugu zangu sitaki kumwona katika nyumba hii, naomba aondoke.
Mume wangu.
Niache.
Ndio. Mwanamke ana roho mbaya sana.
Simtaki tena, naomba aondoke.
Nisameheni jamani, naenda wapi?
Unataka kutulia ndugu yetu?
Mwache.
Sikiliza, sisi tunafuata kauli za ndugu yetu. Huyu ndo mwenye maamuzi ya mwisho na ameshaamua uondoke, na sisi hatuna budi kutekeleza kauli zake.
Na sisi pia, sisi familia nzima hatukuhitaji.
Nisameheni jamani.
Tunachokuomba wewe ondoka.
Mume wangu.
Eugene mwanangu yuko wapi?
Usimshike.
Basi kama naondoka niondoke na mtoto wangu.
Eugene yuko wapi? Eugene. Eugene njoo.
Eugene, basi niondoke na mtoto. Eugene, tuondoke wote.
Eugene mwanangu, nakupenda.
Ona aibu gani mpaka mtoto anakukataa?
Nakupenda mwanangu.
Aibu gani?
Niache. Naomba nisimuone.
Tunaomba uondoke.
Nisameheni.
Tunaomba utoke.
Toka. Wewe,
Kistaarabu tu.
Unangoja nini?
Hautakiwi katika familia hii.
Hebu mtoeni nje.
Mtoe nje chapo huyo. Aondoke.
Toka.
Toa nje huyo.
Alafu hizo nguo zako tutakuletea huko nje na mabegi yako.
Sasa tusikilizane. Kwa hiyo kwa sababu huyu ndugu yetu tulikuwa tumeshapanga utaratibu wa kumtibu, na nafikiri kwa kuwa huyu ameshaondoka sasa ni muda mwafaka wa sisi kumtibu. Kwa hiyo mimi naomba niondoke naye.
Ni sawa kaka.
Haina shida, haina shida.
Niondoke naye yeye pamoja na mtoto wake wakae kwangu mpaka pale atakapopata matibabu, Mungu asaidie akae sawa, ndio atarudi tena nyumbani kwake.
Ndio kaka.
Ila kaka, naomba nyumba hii isibaki tupu.
Nikuelewa.
Ni kweli, ndio ni kweli.
Mimi najitolea, nitabaki hapa. Tachunga mali za kaka.
Sawa. Kwa kuwa ameshajitolea bwana mdogo hapa atabaki, mimi nafikiri hilo limeisha.
Ni kweli.
Lakini na wewe uchunge hapa.
Ndio kaka.
Usiruhusu mtu kuingia ingia hapa bila ridhaa ya huyu au ya mimi.
Ndio kaka.
Sawa. Nafikiri tumemaliza.
Tushamaliza.
Eugene mwanangu, naomba nipeleke chumbani.
Nendeni kajiandaeni haraka tuondoke. Na msichelewe sasa.
Mwanamke ni
Tulikuwa tunampoteza ndugu yetu.
Si mnataka nimrukia yani.
Sikilizeni. Nafikiri mmeona hapa kilicho, mmejifunza kitu hapa.
Ndio kaka, tumejifunza kweli.
Kuna kitu mmejifunza, si ndio?
Ndio.
Unajua hii kuchukua chukua wanawake barabarani, umekutana mwanamke barabarani, umempenda, si umemtamani, ukamchukua ukamweka ndani. Ndio shida zinakuja kutokea kama zilizomtokea ndugu yetu. Nafikiri mmeona. Wakati wazee wetu huku nyuma walikuwa hawachukui chukui tu wanawake ili mradi wanawake. Walikuwa wanachaguliwa na wazee wao. Wanaangalia nyumba hii, hii nyumba haifai, hii inafaa.
Lakini kaka ukumbuke, kipindi hichi hatutafutii wanawake, tunajitafutia wenyewe.
Mimi sisemi kwamba tutawachagulia wanawake sijui nyumba, lakini umjue kwanza mwanamke kabla hujamuoa. Ufahamu chimbuko lake, ufahamu anatokea wapi, anaishije, wazazi wake wako wapi, kabila gani, sijui tabaka gani, ndipo uweze kumuoa. Tunaelewana?
Sawa.
Ndio kaka.
Ili funzo linafunza vibaya,
Usichukue chukue tu. Unaona sasa shida zilizomkuta ndugu yetu hapa.
Ndio.
ni bora uwe na busara mpendo, usije kuona haya. Ili funzo linafunza vibaya, ni bora.